Watumishi wa umma wana mchango mkubwa na muhimu katika maendeleo ya taifa lolote.
Amesema kwa kukosa uadilifu, maendeleo ya nchi yanachelewa kufikiwa. Hivyo katika suala hilo amewasisitiza watumishi wa umma kubadilika na kuleta mageuzi ya kiutendaji ili kurudisha imani ya wananchi kwa serikali. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo katika maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma iliyofanyika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil yenye kauli mbiu inayosomeka uwajibikaji na uadilifu katika utumishi wa umma ni kichocheo cha kuimarisha utoaji wa huduma katika jamii.
Lazima watumishi wa umma wabadilike katika utendaji wao. Wafanye kazi kwa bidii, nidhamu na kuzingatia maadili ya utumishi kama yanavyoelezwa katika sheria mbalimbali zinazohusiana na kazi. Watumishi wenye kuweka mbele maslahi yao binafsi ni kikwazo katika kufanikisha utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo.
Aidha, Dr. Mwinyi amehimiza ubunifu kwa watumishi wa umma katika utendaji hasa wanapowahudumia wananchi na kuwataka kupanua wigo wa kupeleka huduma katika maeneo ya vijijini ili kuwaondoshea usumbufu.
Tuwe wabunifu, wenye kujiongeza na kila mmoja abainishe umuhimu wa kuwepo katika dhamana yake, jambo ambalo bila ya shaka litathibitika katika uwajibikaji wake.
Kuhusu maslahi ya wafanyakazi, Dr. Mwinyi ameagiza mamlaka husika kuhakikisha watumishi wanaostaafu wanapata vinua mgongo kwa wakati na kurekebisha kasoro za hesabu zinazojitokeza.
Watumishi wanaelekea katika muda wa kustaafu wawe wanaandaliwa kwa madhumuni ya kwenda kuyakabili maisha baada ya kustaafu. Wajulishwe kwa wakati na kubwa zaidi ni kuandaliwa mapema stahili zao ili kuwaondolea usumbufu.
Akielezea hali halisi ya utumishi wa umma Zanzibar, Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mansura Mosi Kassim, amesema kuna uhitaji wa watumishi katika kada za utaalamu, hivyo taasisi za umma zisimamie kusomesha wafanyakazi ili wafikie matarajio, huku akisema kuwa muundo wa utumishi umekamilika.
Kuna maombi ya nafasi zilizoombwa, nafasi mpya ambazo taasisi mbalimbali zimeraise mahitaji yao, na hao 4444, na tulipozichambua tukakuta kwamba kati ya hizo zile ambazo kada za kitaalamu kwa core function, kwa maana kusudia zile core function za taasisi, kwa mfano kama watu wa blue economy wanahitaji watu wa oceanographic, watu wataalamu wa uvuvi, watu wa kilimo wanahitaji pengine ma agronomist, ma entomologist. Ndio hizo kada za wataalamu ni 1074, ni asilimia 24 ambazo kutokana na maombi mapya ambayo yaliombwa na taasisi, na kati ya hizo 813 ziko Unguja na 216 ziko Pemba.
Katibu Mkuu Kiongozi Injinia Zena Ahmed Said amewahimiza watumishi wa umma kuendelea kutoa huduma bila ya upendeleo na kila mmoja kuwajibika kwa nafasi yake.
Wasimamizi wa watumishi wa umma katika ngazi zote, tuhakikishe kuwa tunasimamia vyema watumishi walio kwenye usimamizi wetu. Tusivumilie vitendo vya kukosa uadilifu na kutowajibika, na wanaofanya vitendo hivi tuhakikishe kwamba tunachukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria pamoja na kanuni za utumishi wa umma.
Awali, Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Katiba, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman amemkabidhi Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi tunzo maalum ya heshima, nidhamu na uwajibikaji katika utumishi wa umma.
Tunzo maalum ya heshima anayotunukiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa mchango wake mkubwa katika kuimarisha nidhamu, uwajibikaji na uadilifu katika utumishi wa umma na utawala bora Zanzibar.
Nasra Hadhir, ZBC.